Wakili, tumekuwepo tangu asubuhi kufuatilia shauri la mwenyekiti wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo CHADEMA Tundu Lissu kuhusiana na mashtaka ya uhaini ambayo anashtakiwa yeye dhidi ya kutoka kwa Jamhuri. Labda briefing ya kesi hii kwa namna ambavyo imeendeshwa leo mpaka maamuzi ya kuahirisha yamekuwa.
Yes, itakumbuka kwamba amri ya mwisho ilikuwa ni kwa ajili ya upande wa Jamhuri leo waje walete taarifa ya mkurugenzi wa mashtaka kama upelelezi umekamilika na anatoa au kuna kesi katika hizo charges au katika hayo mashtaka yake, then ili waendelee na hatua zaidi kwa ajili ya yeye kuweza kusomewa maelezo ya mashahidi. Sasa leo walipofika mahakamani wakasema upelelezi umekamilika na mkurugenzi wa mashtaka au DPP ametoa go ahead kwa maana kesi iendelee. Kwa hiyo wao wakatoa taarifa vile vile kwamba wana mpango, wamefungua maombi ya kuweza kuficha mashahidi pamoja na maelezo yao, na hayo maombi wamefungua Mahakama Kuu. Sasa wanaomba kesi iahirishwe mpaka maombi hayo ambayo yamefungua Mahakama Kuu ya kuweza kuficha mashahidi katika shauri hili pamoja na vielelezo au maelezo yao. Upande wa Tundu Lissu, kama mnavyojua anajiwakilisha yeye mwenyewe, akatoa pingamizi lake, sababu za msingi kabisa kwamba hiyo sio sababu ya kuahirisha kesi, na upande wa Jamhuri tena wakajibu tena. Sasa hakimu ametoa amri kwamba kesi ije tarehe 30 na asubiri hayo maombi ya kuficha mashahidi pamoja na maelezo yao. Je, uamuzi wake utakuwa vipi? Kwa hiyo wameambia upande wa Jamhuri, sababu hayo maombi yanasikilizwa upande mmoja, wanaita ex parte. Kwa hiyo tarehe 30 waje na majibu au uamuzi wa hayo maombi ili Tundu Antipas Lissu aweze kusomewa maelezo yake, maelezo ya mashahidi ambao aidha hawafichwi au kama watafichwa, kujua status ya hayo maombi. Ndio kichojiri leo.
Siku 97 za mwenyekiti wakati akiendelea kushughulika na shauri hili, linatoa taswira gani kwenye msingi wa haki zake binafsi?
Kimsingi tumekuwa tukililia katika nchi hii mamlaka au powers za DPP kuwa kubwa. Makosa kama haya makubwa hayana ukomo wa upelelezi kimsingi. Hayana ukomo wa upelelezi. Kwa hiyo wanaweza wakafungua mashtaka mahakamani, upelelezi hujakamilika, wakaendelea kupiga chenga za hapa na pale, kwa sababu wanaruhusiwa kufungua mashtaka kama upelelezi hujakamilika kwa makosa ya makubwa, tofauti na makosa mengine kama ya wizi wa kuku, sio vitu vya namna hiyo. Sasa kimsingi kwa siku 97 sio ndogo za mtu kukaa ndani, na haziwezi kufidiwa hata kwa kipande cha dhahabu, sababu saa moja au dakika moja ya mtu kipotea uhuru wake huwezi kufidia kwa namna yote ile. Sasa kimsingi ni nyingi, na yeye mwenyewe akasema ana siku 97 ndani, na sio, it's not fun, atumie hilo neno, sio jambo la kufurahisha. Kwa hiyo tunasema kwamba ni muhimu sheria zikaangaliwa na watunga sheria kwamba makosa kama haya vile vile yawekewe limiti yake, au kuna nchi zingine vile vile kosa kama hili wanapewa labda miezi 6, kesi ianze kusikilizwa. Kama haijasikilizwa basi mtu anapewa dhamana. Kuna Kenya, Zanzibar wanafanya hivyo. Sasa ni muhimu sana tukaangalia nchi za jirani wanafanya vipi.
Nakushukuru sana.
Asante sana.
Kazi njema.
Moringe Juice ni dawa ya asili iliyoandaliwa vizuri kwa mizizi pamoja na majani kutoka katika ardhi iliyobarikiwa ya Tanzania. Dawa ya Moringe Juice ipo katika mfumo wa kimiminika ulioandaliwa na wataalamu wa kuandaa tiba asili kutoka Dr. Rose Changa Herbalist African Company. Kila aliyetumia dawa hii ameshuhudia kupona kwa muda mfupi, hasa kwenye kuongeza kinga za mwili.
Watu wa HIV mpaka namshangaa Mungu wengi. Kuna baba mmoja ana wake watano walikuwa HIV positive. Alivyonitumia majibu ya juzi, nikaona mstari tu moja moja na watoto. Walikuwa positive wakawa negative. Mstari huu mmoja. Kama kuna dada moja ametumia message, mama nimepata negative, nikamwambia haya, nenda kwa daktari wako aliyekuwa anakupa aende akathibitishe. Na dawa zangu zimesajiliwa na nimefuata serikali jinsi inavyotaka.
Kwa mawasiliano zaidi piga namba 0711 903 060.